Ni kwamba hujawahi kuisoma hii Biblia ambayo ina vitabu 66 tu, hujawahi kuisoma yote na kuimaliza. Lakini umemaliza darasa la 7, umesoma vitabu vya kila aina, vitabu vya Sikili na Chitemo, umesoma vitabu vya Mzee Tola na Kula Gizani, umesoma riwaya za Huba ya Wivu, umesoma Ngoswe Penzi, Kitovu cha Uzembe, vyote umesoma. Lakini Biblia hii yenye vitabu 66 tu hujawahi kusoma na ukaimaliza. Mbingu zikikutazama zinakuona wewe ni mlegevu katika kumpenda Mungu. Mtu aliyekaza kumpenda Mungu huwa anasoma neno la Mungu angalau kila mwaka unasoma Biblia na kuimaliza mwanzo mpaka Ufunuo. Na ni vyepesi tu, ukisoma sura 3 kila siku ndani ya mwaka mmoja unakuwa umesoma Biblia na umeimaliza. Unaweza ukaamua sitakunywa chai nisiposoma sura moja, sitakula chakula cha mchana nisiposoma sura moja, na sitakula chakula cha usiku nisiposoma sura moja. Kwa siku ukisoma sura 3, unaposherehekea mwaka mpya unasherehekea pia kumaliza Biblia. Wapendwa katika Kristo Yesu, mnatamani Mungu awafunulie mambo mengi wakati amekaa kwenye Biblia zenu ambazo hamzifunui. Ni wakati umefika kumwonyesha Mungu kwamba tumeamua kukaza kumpenda Bwana kwa kutafuta maarifa kwenye neno lake. Niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu ya ajabu usiyoyajua. Yako magumu, yako ya ajabu kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye kazi, yako magumu. Mungu kupitia kusoma neno lako atayafunua kwako, na kwa namna hiyo unakwenda hatua nyingine. Kukaza kumpenda Mungu ni kukaza kulipenda neno lake. Kukaza kumpenda Mungu ni kukaza kuipenda nyumba yake. Tunaposema mtu amekaza kumpenda Mungu, anakaza kuipenda nyumba ya Bwana. Tukisema nyumba ya Bwana, tunaanza na makuhani wa madhabahu. Kama huko mahali hapa na haujawahi kwenda kwa mchungaji wako, na hupajui nyumbani kwa mchungaji wako, na hujawahi kwenda kumsalimia, na unamwonaga tu hapa kanisani, hata hamsalimiani na wachungaji wako, ukae ukijua bado haujakaza kumpenda Mungu. Nisikize vizuri watu wa Mungu, kukaza kumpenda Mungu ni kuipenda nyumba yake. Nyumba yake tunaanza na madhabahu, ambako madhabahu kuna makuhani. Tunahudumia. Sadaka ukitoa hapa wala hatukuoni, lakini siku ukatuma muamala, alafu muamala una tabia nzuri, ziko namba za kunena kwa lugha zinaanza mwanzoni, alafu baadaye linakuja neno umethibitishwa, alafu linataja jina lako kwa baba mchungaji au mama mchungaji kwamba ni fulani amekuongezea muda wa maongezi, hata sio mwingi, wa shilingi 2000. Unajua nini? Hilo jina linakuwa linakumbukwa, na majina yanapokumbukwa na kuhani, tunapoingia kwenye maombi huwa tunaanza kuombea watu kwa kutaja majina. Ndivyo uchungaji unavyotutaka. Sasa nitakujuaje kama wewe hata vocha sijui? Kwa hiyo tunawaombea wale tunaowajua kwa majina, halafu wengine ambao hatuwajui tunasema Bwana, hata wale ambao sijawataja kwa majina yao na wao uwabariki hivyo hivyo. Ondoka kwenye kundi la hao nisiowataja kwa majina. Biblia inasema jitahidi kujionyesha kwa umekubalika na Mungu. Mtenda kazi asiye na sababu ya kutahayari. Jitahidi kujionyesha mpaka mchungaji alijue jina lako katikati ya umati huu. Jipendekeze, penda nyumba ya pasta, penda nyumba ya Mungu.